In the church hapa,
Kanisani hapa
binti kwa binti, binti A na binti B hawaongei kwa sababu ya mkaka fulani wanamgombea kanisani. What nonsense is that?
ni ujinga gani huu?
Kanisa linaenda wapi? Hauongei na mshirika mwenzio kwa sababu amechukua boyfriend wako. Where are we going?
Tunakwenda wapi?
Where are we going as a church?
Tunakwenda wapi kama kanisa?
Where are we going as youth? Where are we going?
Tunakwenda wapi kama vijana?
Kristo anatuangalia sisi, anasema tumtumikie, tumkumbuke siku za ujana wetu ndani ya kanisa. Badala ya kukuona umekuja hapa kanisani, badala ya kuona umekuja kanisani hapa ukalia ukasema, Baba, nalilia mji wa Kilimanjaro, na ulilia Kilimanjaro, Baba, okoa watu wako, okoa vijana wenzangu walio kwenye pombe sasa hivi, okoa vijana wenzangu walio kwenye uzinzi, okoa vijana wenzangu walio kwenye madawa ya kulevya, okoa vijana wenzangu walio kwenye ulevi.
Oh yes. Oh yes.
Baba, nakulilia as a youth hapa.
Oh yes.
Kama kijana hapa.
Hatuoni hayo. Ukimwona kijana wa kiume, ukimwona kijana wa kike analia hapa, analilia mahusiano. You are here in church hapa hapa, hauamini kwenye miujiza, unaamini kwenye kuolewa na mkaka mmoja mlevi.
Uko hapa kanisani,
That's why, ndio maana pamoja na kuolewa na kuokoka leo, bado mahusiano yako, boyfriend wako unayelala naye ni mlevi wa msalanga hapo. That's why you are in church hapa hapa kanisani, unakuja kusali, unaimba kwaya, ni mtumishi huko hapa kanisani, na bado unafanya uzinzi. You don't care about that.
Oh yes.
haujali kuhusu hilo.
Na hautaki mchungaji akuulize, kwa sababu akikuuliza utakwazika, utaondoka kanisani. Akikuuliza utasusa. Kwa nini Apostle Boneka ameongea na mimi kwa hiyo staili? Kwa nini ameniuliza hicho kitu mimi?
Oh yes.
Kwa nini ameongea na mimi hivyo? Why? Kwa sababu aina ya mahusiano ulionayo bado yamekuweka kwenye kifungo.
Oh yes.
Utaniuliza, Apostle Boneka umeyatoa wapi? Nenda kasome kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema sasa kwa kuwa Kristo amekuweka huru, msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Yes. Kweli.
Yaani mahusiano tuna ni mahusiano ambayo they are so unproductive.
Ni vitu ambavyo havina faida au havina matokeo.
Ukiona umekuwa fulani na fulani karibu na fulani, kuna kitu anakitaka. Anataka kumkopa hela huyu, na akishamkopa watasumbuana kulipa. So ni mawili, yule mtu aondoke kanisani au yeye aondoke kanisani. Tunawaza vitu vya ajabu hapa. Napoongea nikisema nifunge milango hapa, nichukue kibali hapa, kila kijana nikague simu yake hapa, nitakutana na vitu. Vijana wengine mko hapa kwenye simu yako mnatumiana video za ngono, picha za ngono, na umeokoka. Ulokole gani? Maandiko yanasema jicho ni taa ya mwili. Jicho lako likiwa safi, hata mwili wako utakuwa safi.
Safi.
Jicho lako likiharibika, likichafuka, hata mwili wako utafanyaje?
Nachafuka.
Utachafuka. Wengine kijana, simu yako na unasema umeokoka, simu yako hii ndani, kijana umeokoka, simu yako ndani kuna video za ngono mnatumiana na unazitunza kwenye simu, unachafua macho yako, unachafua mwili wako, na huo mwili wako ni kibibilia, sio kwa maelekezo, kibibilia huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yako, naye unamwangalizisha na yeye ngono. What a shame. Ukitoka hapa mnaenda kukaa sehemu na marafiki zako wengine wanakunywa pombe na umekaa. Mimi sinywi, wanakunywa wao. Una nini? Mtume Paulo anauliza kuna shirika gani kati ya giza na nuru? Kuna mahusiano gani kati ya giza na nuru? Jipambanue, wewe ni nani? My question is this hapa. Wewe kama kijana uliyeko hapa kanisani hapa, unanisikiza, wengine unanifuatia kwa njia ya mtandao, unatembea na wingu gani?
Swali langu ni hili.
Watu wakikuona wewe wanaona una mahusiano na Yesu. Na wengine mko hapa kwa sababu ya mahusiano mabaya, mmelitukanisha jina, mnalitukanisha jina la Bwana.
Oh yes.
Jina la Kristo linatukana kwa sababu yako. Petro na Yohana pamoja walikuwa wanaenda wapi? Hekaluni. Mausi, kama nina rafiki asiyetaka mimi nisali, kaa pembeni.
Oh yes.
Option ni moja tu, ufuate njia yangu tuwe kitu kimoja, ama uachane na mimi uendelee na marafiki zako na mimi niendelee na nani?
Yeah.
Mungu atanipa walio sahihi.
Oh yes.
That is it. Any church
Kanisa lolote,
Oh yes.
ambalo limekubali dhambi kukaa ndani ya kanisa, that church is finished.
Oh yes.
hilo kanisa limemalizika.
Kanisa sasa hizi tuna compromise dhambi. Tunaogopa kukemea dhambi kwa sababu tunaogopa washirika wataondoka.
Oh yes.
Tunaogopa kuambia vijana ukweli kwa sababu vijana wataondoka kanisani. Tunaogopa kuambia watu ukweli wanaotoa kanisani kwa sababu tukiwaambia ukweli wataondoka kanisani. Hayo marafiki, hayo mahusiano ulionayo, it doesn't help you anything.
Haikusaidii chochote.
Angalia, yameondoa nguvu yako ya kuomba. You can't pray anymore.
Hauwezi kuomba tena.
Hauwezi kusoma neno, hata fanya uinjilisti, you can't do that anymore, you can't.
Hauwezi kufanya hivyo tena.
Kwa sababu yale mahusiano yamenyonya nguvu, yamenyonya nguvu. They have sucked you, you are empty.
Uko tupu.